Chama cha Walimu Tanzania CWT, wajibu na haki.
Naitwa Hamidu Rashid Mbawala, nimetokea Liwale, shule ya msingi Nangando. Nipende tu kukishukuru chama changu cha walimu kwa kushirikiana na serikali kama ambavyo wameshirikiana kuleta hii kliniki kwa walimu mkoa wa Lindi. Hii itatusaidia sana kwa sababu walimu wengi sasa, yani walimu wengi kwa muda mrefu tulikuwa na changamoto, tulikuwa na matatizo mengi yanayoambatana na mishahara, uhamisho, muundo wa kiutumishi na mambo mengine kadha wa kadha. Na kliniki hii imeleta idara zote, uhamisho wapo, madaraja wapo, malimbikizo ya mishahara wapo. Na uzuri yule muongoza hii shughuli amesema kabisa tatizo lako lolote la kiutumishi litaisha leo, litaisha leo. Na watu wote kama mlivyosikia wakijitambulisha wapo. Kwa hiyo nadhani ni jambo la, yani sina cha kusema sana zaidi tu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais. Hii kitu itaenda kuleta suluhisho kubwa sana. Walimu tuna na kuongeza ufanisi kwenye shughuli za serikali. Ufanisi wake utakuwa mkubwa sana kama haya yote waliotuelekeza yatafanywa kazi hapa hapa au la yatachukua muda wa siku mbili tatu kutatuliwa. Nadhani walimu watakuwa wanafanya kazi kwa amani sana, kwa sababu kwanza mama amefanya jambo kubwa sana. Madaraja mserereko, madaraja yenyewe tu ambaye yalikuwa kwa muda mrefu hayapo, lakini mama amekuja amesema kila mmoja alipostahili kuwepo aende. Madaraja mserereko, mtu mwingine anaweza asielewe madaraja mserereko ni kidudu gani. Madaraja mserereko maana yake mtu alistahili kuwa daraja E, alikuwa labda mshahara wake unasoma daraja B. Kwa hiyo maana yake kama mwaka 2015 ulitakiwa kuwa C, mwaka 2018 ulitakiwa kuwa D, mwaka huu 2025 ulitakiwa kuwa E au F huko au G. Basi maana yake kutokea pale uliposimama unarukishwa madaraja mengine yote yale haya ya katikati ambapo ulistahili kuwepo, unapandishwa sasa mpaka daraja lile ambalo sasa mwaka huu unatakiwa kuwepo. Walimu hayo wameyashuhudia wengi. Yani ukiniambia mtu kama mimi ambaye tangu nipande daraja 2015 nimekuja kupanda daraja mwaka jana, ni jambo la heri sana kimsingi. Na hii clinic ni kwanza, wakati natoka Liwale sikujua kama kutakuwa na hizi idara zote. Kuna baadhi ya viambata vyangu fulani tu nimevisahau ambavyo kuna malimbikizo tu fulani ya mishahara yalikuwa yamenani baada ya kubadilishwa daraja 2015 kidogo kuna miezi kadhaa hivi sikurekebishiwa ule mshahara. Kwa hiyo kuna malimbikizo. Sasa nimekuja kujua lolote, yani nilivyoambiwa tu tatizo lolote, hapo ndo nilipochoka. Nikajua tu ni mambo tu fulani ambayo tumezoea kliniki zetu hizi zingine zinazokujaga kila siku, kila miaka. Mtu anakuja tu anasema jaza fomu hii hapa, matatizo yako utaenda kuyafanyia kazi. Lakini leo anasema ukitaeleza hapa, ukiwa na viambata vyako hapa, tatizo litaisha hapa hapa. Ni jambo la heri sana kimsingi. Mshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan, kwa hii kitu ambayo ameona itatusaidia, na nadhani itatusaidia sana.